Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Yep. Sawa.
Watu bwana wanashangaa Tanasha kula ugali.
Kwa nini yani?
Inaonekana eti ni kitu cha ajabu, sijui kwake. Sijui alikuwa watarajii kwamba Tanasha bwana kula ugali ni issue fulani hivi ya watu wenye hadhi ya chini.
Hamna. Hmm? Mbona issue ya kawaida sana. Yaani watu wa Afrika tulio wengi nahisi ugali tunakula. Kwa wazungu kidogo unaweza kashangaa kwa sababu hata mzungu unajua ugali ni kupata ni yani sidhani kama unaweza kupata ugali kwa wazungu kule. Lakini kwa hapa lakini
Haupo. Nakumbuka kuna comment moja hivi ya mtu alikuwa yuko kule akasema kwamba huku mbona ugali pia upo.
Wanapika ugali.
Samaki zipo.
Okay. Ugali kabisa kutoa muhogo kule, wanalima mihogo kule. Huku ni kwetu ndugu yangu ugali ya shida. Sisi tunajua kule vitu vilaini yani. Kwa hiyo unaweza kusonga tu ugali ni mgogoro yani. Kusonga tu ugali ule ni kazi.
Sasa mtu wa kule anasema upo.
Ndani ndani kule yani bush yani.
Hamna hata miogo upo mwanangu pale.
Sio New York City. Unaweza kula ugali bwana ukatoboa tumbo tu kwanza na kama mzungu. Huo ni wa kwetu tu ndugu yangu Afrika nini. Lakini by the way unaweza kupatikana pia huko lakini Tanasha si ajabu kula ugali.
Ya Tanasha sasa bwana, watu wanamshangaa sana kuonekana anakula ugali.
Okay.
So wanasema kwamba Januari design kama imemwendea vibaya fulani hivi.
Lakini kawaida.
Lakini sasa mimi swali najiuliza, kama ingekuwa ni ajabu kula ugali, manake angekuwa anakula kwa kujificha ficha, kwa sababu hajawahi kuposti video hata moja ikimuonesha anakula.
Yeah. Okay.
Tofauti na zile video ambazo aga anaposti anapika na nini, lakini video ya kula ni hii. Na kwa nini aposti anakula ugali na anatoa funzo jinsi ya kula ugali na mboga za majani?
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho labda ametokea kukipenda na akaona uacha ni share na mashabiki zangu jinsi gani ya kula ugali.
Sawa.
Sasa bwana, hebu tuangalie hapo video Tanasha Donna Oketch akila huo ugali.
So, how to eat ugali 101, yeah? You take the ugali, you take the greens, don't forget to take the greens. Okay, that's a bit too much greens. And then you take the sauce. So, how to eat ugali 101, yeah? You take the ugali, you take the greens, don't forget to take the greens. Okay, that's a bit too much greens. And then you take the sauce.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Tanasha ila ana tonge kubwa eti.
Sasa si mtu mzima huyo.
Tonge lipo kwa kubwa.
Mtu mzima huyo. Kwa mtu
So unajua kwa leo Masri Queen wale wanaokulaga tudogo tudogo.
sasa sikujifanyisha afa akibaki hapo na kwa yuko public, lakini akibaki mwenyewe ndo unamwona anafakamia, anakula sana mpaka anapaliwa. Kwa hiyo utakuwa ule uwe wewe yani. Unajua katika maisha penda kuwa wewe, yani mimi ni wa hivi by, yani mimi ni hivi by nature. Hivyo ni nzuri zaidi. Sasa kawaida sana. Kwa umri wake afu anaweza kula kaugali kadogo, yani kujionyesha onyesha mimi si.
Ako kumbe wale wengi wao aga ni kufake.
Wana fake hamna, hakuna mtu anakuta anakula hivi. Kwa hivyo kibahatisha yuko peke yake, anataka kwenda sehemu, labda anawaya kuna kaugali pale. Kama zipigwa tonge tatu chap chap pup pup, ugali ukaisha. Yani anataka anasubiriwa na gari nje au anasubiri kitu fulani, alafu kuna ugali utakuwa pale ni mapema sana, tonge kama nne tu, ana njaa ni vu vu vu, ananawa chapa, umemaliza kula?
Afa na njaa.
Eh, anawahi. Ngome ishakauka pale nyeupe. Alafu ukiwa na watu, yani kadogo. Sasa nini? Mimi napenda kuwa mimi yani. Piga mashine yani kula yani. Kuna wanawake napenda hivyo. Sasa mimi napenda kuona mwanaume ambaye yupo real, sio kwa sababu eti tupo na mimi unabadilisha system ya kula. Nataka nikuone wewe kweli, yani wewe. Unajua kuna wengine wa hivyo, unaenda umepata mdada si nini, unamtoa siku moja unaenda kula naye, alafu unabadilisha system ya kula.
Unakula kibisho.
Eti nawe si nini. Yaani kama nakwambia tu, kama kuna addition ongeza. Kwa sababu umetosha, najisikia bado si tuongeze ugali 7,000 hivi sijui. Ongeza pale ni je, nyama hizi nyama zinatosha, ugali ndio unatakiwa. Anasema huyu ndio mwanaume sasa. Acha kufake maisha. Be real.
Kwa Tanasha hiyo tonge mwanangu, hata kama ni lile yuko vizuri. Yuko vizuri. Haziza anasema dadek, nani hajui kula ugali? Apambane na Januari. Hii ndo Januari bwana.
Inamsumbua.
Eti anaanza kufundisha kula ugali, nani hajui kula ugali?
Alikuwa tunapiga anajifurahisha tu mwenyewe.
Winarix akaja akasema apambane na hali yake.
Hali sio poa.
Jamani. Sasa kwamba she using left hand to eat, akaweka emoji za kulia.
Hivi anatumia mkono wa kushoto eh?
Sio kwamba kamera. Kwa kuna mjadala mzito sana kuhusiana na kamera mbele, sima inabadilisha nini mambo. Watu Tanasha ni mkono wa kulia. Unajua mkono wa kushoto kama hujazoea, ni kazi kutumia kula. Utakula ovyo ovyo sana.
Sasa kwamba so anatumia mkono gani wa chooni? Afu akaweka emoji za kulia. Sasa kwamba mimi natumia wa kulia maana ni left hand. Au kuna lolote? Sasa kwamba wewe unataka kuniambia utumii huo mkono wa kushoto kupikia, ama ukitoka kuosha eti au ukitoka kuosha punani huwa unao mkono? Acha watu watumia mikono zao bwana, vyovyote vile, ale kwa kutumia mkono wa kulia, mkono wa kushoto, cha msingi usafi.
Sio mbaya, hamna tatizo hapo. Hamna shida.
Kwamba huyu hapa anamuuliza kwani wewe aga utumii kupikia?
Mkono wa kushoto.
Au ukitoka chooni kutumia huo mkono waga unawi mikono?
Okay.
Huyu anasema kwamba hiyo ni kamera ya mbele, ndio maana inamuonesha kama anakula kwa mkono wa kushoto, kwa sababu kwamba mwenye mikono yake anasema kuleni kwa kutumia mkono wa kulia. Eti mwenye mikono yake anasema kuleni kwa kutumia mikono ya kulia. Kwa sababu kwamba atumie yeye mwenyewe anataka anasema kwamba kama anaona wa kushoto ni mbaya basi aukate wa kwake.
Kama hataki kutumika. Alafu sometimes kuna watu wengine wanataka hata mkono wa kulia ndo wanachambia. Usijua, asikia mtu ni siri yake, mtu akienda yani akili ya mtu itakavyo mtumamia ni nikitumia mkono wa kulia ndo kuchambia na kaga fresh. Yaani kuna mtu anaga na akili yake yani.
Anachambia mkono wa kulia.
Inawezekana kwa sababu mimi ni siri yani, ile ni siri ya mtu, anaingia yeye mwenyewe anatoka.
Lakini kuna mjinga anaweza akafanya
Yani hivyo sana tu yani ukuta mtu anaingia mle anachambia mkono wa kulia fresh. Kwa sababu kutoka kule utamuuliza kwamba, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajua kwamba wanatumia mkono wa kushoto, kumbe kuna wengine wanatumia mkono wa kulia, lakini yani anabaki tu kwa ni siri yake, yani maisha yake.
siri.
Yani anaweza kwambia mimi kwa kweli mimi sijawahi kutumia mkono, anaweza kwambia sijawahi kutumia mkono wa kushoto, siwezi yani. Unajua wapo hivyo, wapo wengi sana.
Hiyo ni hatari hiyo. Hiyo ni hatari hiyo, ndio naisikia kwako. Kwa sababu kwamba wacha kulazimisha dada kwa watu kutumia mkono wa kulia, Mwenyezi Mungu ndo kasema hivyo. Kwa sababu kwamba fanya utakavyo na maisha yako, achana na wengine, hutayaweza. Kwa sababu kwamba mkono wa kushoto salala. Kwa sababu kwamba kwani ugali hauliwi na wewe? Kwa sababu kwamba nawe kumbe unatumia mkono wa kushoto. Kwa sababu kwamba kwa sababu yote mikono yake, kwa sababu yote ni mikono yake kapewa na Mwenyezi Mungu, wacha atumie lolote atakalolitaka.
Mwacheni atumie. Okay. Simpangie.
Ya. Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.